No more. Tujikute ya kwamba we cannot depend on that particular day anymore. Wakati mwingine inaweza kuwa ni watoto, ni familia, inaweza kuwa it is a spouse ama rafiki ama relative ama an investment or an economy. It is something that can be dependable, something that can be reliable. In other words, we are getting from the word of the Lord one time or another, there is a possibility ya kwamba hizo vitu ambazo tunategemea, that it is not there for us. Na ndio mtumishi wa Bwana Daudi anauliza ya kwamba in case that happen, in case the foundations are destroyed, ni nini mwenye haki wa Mungu anaweza kufanya? Na ukiangalia katika mstari wa 4 ambao tumesoma, ni kama ya kwamba anatupea the solution or the answer. Okay, answer tunaweza kuipata katika mstari wa 4. Anasema ya kwamba the Lord is in his holy temple. The Lord's throne is in heaven. The Lord's throne is in heaven. Na ukitazama also in the book of Lamentation ambao hatutasoma, inasema almost the same. Inasema Lamentation chapter number 5 and verse number 19. Inasema the Lord reigns. The Lord, you Lord reigns forever. Your throne endures from generation to generation. In other words, inasema wewe Mungu, wewe unaishi milele na kiti chako cha enzi kinadumu kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Ukisoma also Psalms 45 and verse number 6, inasema jambo kama lile. Inasema your throne, O Lord, lasts forever and ever. In other words, even when the foundations are getting destroyed, hata wakati ule misingi inatingizika, ni kama neno la Bwana linatuambia ya kwamba the Lord is never shaken. He is still seated on his throne. In other words, things can be shaken, foundations can be shaken, but the Lord will never be shaken because he is seated on his throne, and his throne inakaa na inadumu all the times and all situations in this life. They will meet that the throne of God is there forever and shall never be destroyed. And therefore, from verse number 4, ni kama tunashika ya kwamba when the foundations are being destroyed, there is something the people of God can do. Because my topic today is what can I do when I do not know what to do? What can I do, or what should we do when we do not know what to do? Wakati mwingi, wakati tunaona misingi ikiharibika, labda ni economy ama foundation ama the things that we have mentioned. Wakati mwingine tunasikia watu, all of us tunasema, I do not know what to do. But I want to say today, even when you do not know what to do, there is something that you can do. That is what the word of the Lord is telling us today, ya kwamba katika hii maisha, hata ukifika mahali ambako unasema sijui nifanye nini, and I know all of us one time or another tumejikuta katika hali kama ile. Things are not very well. Something that I depended upon, kitu ambacho nilikuwa naamini ya kwamba itakuwa msaada katika maisha yangu. I wake up one day in the morning and it is no more. I said maybe it is an investment ambao nilikuwa nimekaa miaka mingi nikiwa nina establish, but one day it is not there. And then I come to myself, nauliza, nasema I do not know what to do. But I want to say today, even when we do not know what to do, there is something that we can do. And that's the reason why this morning, as I come to the conclusion, Kulingana na ile maandiko tumesoma, in conclusion, what we need to do, kile tunapaswa kufanya wakati hatujui tufanye nini. Number one, that is what we get from the word of the Lord. Number one, when we don't know what to do and the foundations have been shaken, number one, we need to focus on God's power. We need to focus on God's power rather than the size of the problem or the challenge that we are facing, no matter how big it is, because we know there is a God who is greater than all the problem. In other words, nimesema ya kwamba wakati misingi inatingizika, ile focus tunapaswa kuwa naye na mkazo ni kwa Mungu na nguvu zake, kwa sababu hata kama shida ni kubwa aje, our God is greater than any problem and is capable of helping us to overcome every challenge and every problem that we have in this life. And that's why kuna mwimbaji moja in the Golden Bells aliimba akasema ya kwamba there is no mountain I cannot climb. And then he said, wakati I am saying me, I am not saying myself alone. I am saying the Lord together with me. Ya kwamba Mungu akiwa pamoja nami, hakuna mlima ambao asiwezi kupanda. Huyo ni mwimbaji mmoja. Alafu kuna mwimbaji mmoja hoso mwingine alisema, anaitwa Stephen Hughes, alisema ya kwamba God is greater. He is greater than all my problem. He is greater than all my challenges. Our God is greater. And that's why we are saying, because He is greater than all our problems and challenges, even when the foundations are being shaken, there is something the child of God or the believers, yule ambaye anasema namwamini Bwana, anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu mwandishi wa Zaburi ambaye ni Daudi akasema mahali kwingine, Psalms 46 and verse number 1 to 3, alisema nini? God is our refuge. He is our strength and a very present help in times of trouble. Akasema ya kwamba wakati wa shida, Mungu ndiye kimbilio letu. Wakati misingi inatingizika, tunaweza kumkimbilia kwa sababu yeye anaweza kuwa nguvu zetu na msaada wetu wa karibu. Number two, kile tunaweza kufanya when the foundations are getting shaken. The Bible, from the scriptures ambayo tulisoma, we need to keep our mind. We need to keep our mind on that our God, the Creator, He knows the details of what we are going through, and He cares deeply about it, and He wants to help us, and He is capable of helping us. Nasema ya kwamba wakati tuko na changamoto, misingi inatingizika, kile tunapaswa kufanya, tuweke mawazo yetu ya kwamba Mungu anajua kile tunapitia, anajua ile changamoto.